Naitwa Kanali Bernard Masala Mlunga, Kaimu Mkurugenzi wa Habari na Uhusiano, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lina utaarifu umma wa Watanzania kuwa linaendelea kufuatilia kwa karibu na kutathmini hali ya ulinzi na usalama nchini katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajia kufanyika tarehe 28 na tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka 2025 kama ilivyotangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi nchini na Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Kwa ujumla, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaridhishwa na hali ya usalama iliyopo nchini katika kipindi hiki ambacho vyama vya siasa vinaendesha kampeni zao kwa kuzingatia matakwa ya kisheria, kuheshimiana na kuvumiliana kunakooneshwa kupitia kwa wagombea wao wa ngazi za urais, ubunge na udiwani. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaviomba vyama vya siasa kuendeleza hali ya amani na utulivu wakati wote wa kampeni, kupiga kura na baada ya kupiga kura. Katika hatua nyingine, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linalipongeza Jeshi la Polisi na vyombo vingine vya usalama kwa jinsi vinavyoendelea kusimamia hali ya usalama katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Aidha, jeshi linawapongeza wananchi kwa kuendelea kutumia haki yao ya msingi ya kushiriki kwa amani na utulivu katika kusikiliza sera za vyama mbalimbali kupitia mikutano ya hadhara inayoendelea kufanywa na vyama vinavyoshiriki uchaguzi mkuu kwa ngazi mbalimbali ili kuwachagua viongozi watakaowaletea maendeleo. Pamoja na hali ya amani na utulivu iliyopo, bado kumeendelea kujitokeza baadhi ya watu wanaojiita wanaharakati kutoka ndani na nje ya nchi kutumia mitandao ya kijamii kupotosha umma kwa kuweka maudhui yenye kuleta uchochezi kwa kulihusisha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na siasa ili kutimiza azma yao ya uvunjifu wa amani. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaomba umma wa Tanzania kupuuza machapisho au taarifa ambazo zimekuwa zikionekana kwenye mitandao ya kijamii. Wananchi wanakumbushwa kuwa taarifa zote zinazolihusu Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania zitatolewa na makao makuu ya jeshi kwa utaratibu rasmi na mawasiliano ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na umma. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania likiwa sehemu ya vyombo vya ulinzi na usalama vyenye dhamana ya ulinzi nchini, linapenda kuhakikishia Watanzania wote hali ya amani, usalama na utulivu katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi mkuu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,